Lakini huyu amenidanganya kidogo huyu. Halo? Huyu governor. Unajua tumekuwa na huyu ni mjomba yangu. Yeye kaniambia anaenda Senate. Saa hii hapa anasema ati yeye ni deputy yako, sijui kwenda mpaka wapi. Sitaki kuongeza mambo ingine.
Viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, viongozi wa County Government of Kakamega wakiongozwa na gavana wetu Mheshimiwa FCPA Dr. Fernandes Barasa, wajumbe wote na wanakahawa. Bwana asifiwe nyote. Bwana asifiwe tena. Wangapi wamekuja hapa karibisha Waziri Oparanya kuletea mradi wa kofi? Nataka kuona. Na wangapi wamekuja vitina leo? Hakuna wa vitina. Mimi na furaha kuwa hapa pia kwa hii mradi ya kuanzisha kahawa hapa Ikolomani. Sisi jamii ya Mulembe, sisi ni wakulima. Tumekuwa tukilima mahindi na tunalima pia mradi mpya hii ya kahawa. Nashukuru Mheshimiwa Oparanya Western Kenya kutuletea mradi wa kulete pesa ya karibu mfukoni, si ndio hivyo? Na hapa Kakamega, na alifanya kazi yake vizuri, akamaliza miaka yake 10 vizuri vizuri. Sisi tumeshukuru Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuangalia talent ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na Oparanya, hapo penye umeshikia kusaidia wakulima wa kahawa hapa, itatoa umaskini kwa watu wetu, kwa sababu kilimo ya miwa imekuwa umaskini, kilimo ya mahindi imekuwa tukukula na umaskini. Saa hii umelete mradi mzuri ya kupatia watu dollars, the green money itaingia kwa mfuko ya wakulima wetu hapa Kakamega. Thank you so much, Waziri. Lakini waziri, mimi nataka talent, you are a performer, a minister. Wewe ukiwa governor, you are a performer. Sasa wewe ndiye ulitakana uwe waziri wa finance, upangilie hii Kenya. Lakini vitu wanatuwekea vitu ya kina Mbadi, mtu unaenda kwa kamati ya bunge before wakina Nabii hao education, unaenda waambia capitation ya shule umereduce from 20,244 to 16,600. Are you a madman? Are you a madman? Hawa mawaziri kama hao ndio foolish. Have to be a finance minister. Wewe ndio unaelewa kazi vile ina. Mimi nitakaa tu na huyu Fernandes Barasa, second term sisi tunarudi. Alafu huyu Oparanya mimi naombea yeye awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasonga hivyo mbele, si ndio? Pastor, mimi najua dynamic ya siasa. Jambo la pili na jambo la muhimu, mmeongea hapo maneno ya hapa, mmeongea maneno ya mbolea. Mheshimiwa Shinali, umeongea vizuri ukisema mbolea itashukishwa. Hata mheshimiwa huyu Aldai hapa, unajua huyu ni my sister in law, huyu MP wa Aldai. Mimi nimeoa sister yake hapa Aldai. Wewe bana kuja kelele tu kwa mkutano, sikizanga facts. Mimi nimeoa kwao, mimi nimeoa Mkalenjin. Bibi yangu ya kwanza. Bibi yangu ya pili nimeoa kule Meru. Bibi ya tatu nimeoa Ukambani. Mimi am a nationalist. Nationalist. So mimi nasema kama hawa wanapanda kahawa nasikia vizuri. Hawa Waluhya inatakana pia nao wa benefit kwa hiyo kahawa. And to give motivation to our people. Mheshimiwa Fernandes Barasa ameanza kupatiana fertilizer ya bure. Msituambie hapa fertilizer itauziwa hawa wakulima at 2500. Wakulima hawa wapewe fertilizer free. That is a motivating factor. Mama kusema oh 2500, ukienda wakahawa kule Central wamepata write off. Kibaki walipatia write off ya 4 billion ya kahawa, walikuwa na madeni. Mbona ikifika Western nasema oh wewe Mkale usiletee hiyo maneno hapo. Ati oh bei irudi 2500. Hapana, Wapate free, kwa sababu sisi county tumeanza kupatiana fertilizer free, si ndio hivyo? Hiyo ndio nataka watu wapate pesa mfukoni. Mwisho kabisa, on the legacy of Oparanya, Mheshimiwa Baraza alikaa na Rais William Ruto, na sisi tunaheshimu William Ruto kwa sababu sisi Waluhya we are proximity to power. Rais wa kwanza alikuwa Jomo Kenyatta from Central, huko mbali, hata ungekaribia yeye. Rais wa pili alikuwa Daniel Toroitich arap Moi kule Baringo, huko mbali. Rais wa tatu akawa Mwai Kibaki, walifanya kazi na Oparanya, alikuwa anatoka huko Othaya, huko mbali. Rais wa nne alikuwa nani? Uhuru Muigai Kenyatta kutoka huko Ichaweri, Kiambu. Rais wa tano, rais wa sita, wa tano nani? William Samoei Ruto kutoka hapa kwa Oparanya Likuyani kwenda kwa nyumba ya Ruto hapa Turbo Sugoi ni dakika 10. Proximity to power is power. Waluhya, tukitaka Mluhya awe rais, lazima tusupport huyu mwenye jirani wa karibu, kwa sababu chumvi unaomba kwa jirani. Halafu next tunaingiza Mluhya kama rais, na sisi tunapatia na condition. Tumekuwa jana na Mheshimiwa Raila Kakamega, tukapiga siasa yetu, kwa sababu yeye ndiye aliweka Oparanya kwa serikali, na sisi tunaheshimu Raila. Lakini raundi hii Wajaluo wamekuwa na prime minister. Sisi Waluhya tumekuwa tu na deputy president, vice president, vice president. Sasa raundi hii we are proposing Wycliffe Ambetsa Oparanya awe the next deputy president of the Republic of Kenya. Wala wanaonea wivu, shauri yenu, mimi mtoto wa pasta. Mwisho kabisa, mimi nataka kushukuru Gavana Baraza. Umekaa na Rais William Samoei Ruto. Hiyo hospitali Oparanya ulituachia level 6 hospital, tumepata pesa 500 million through Fernandes Barasa, hiyo hospitali. Pia Stadium Kakamega billion negotiated by Fernandes Barasa 2026 game. Piga kelele na waambie ukweli, sijaanguka kura. Anguka kura na siwezi anguka kura. Enda piga kelele kwa mama yako. Asante.
Waziri.